Asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa mtoto wa dada yangu nilimleta mahali hapa. Alikuwa hawezi hata kupokea chakula, ukimpa chakula hawezi hata kupokea. Alikuwa hata huwezi kuzungumza naye. Yaani alikuwa ukizungumza naye ni mapepo tu anaibuka mahali. Lakini namshukuru Mungu nilipomfikisha mahali hapa, alipokea uponyaji, ni mzima, anaendelea vizuri. Pia namshukuru Mungu kwa wale wote ndugu zangu na hata wale tuliowahubiria kuhusu mahali hapa. Walipofika walipata uponyaji, ni karibu watu 30. Pia namshukuru Mungu kwa nauli anazotupa ya kutoka Moshi kufika mahali hapa. Tunaweza kuja hata mara mbili kwa wiki au mara moja. Namshukuru Mungu, namrudishia sifa na utukufu na heshima. Namshukuru Mtume na Nabii Hebron. Namshukuru Mungu aliyetuleta mahali hapa, kwa maana ni mahali sahihi. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Mimi ni kijana wa madhabahu hii na ninasali kwa muda mrefu sana. Na kilichosababisha mpaka nikaja hapa, nimehangaika sana kwa ajili ya kijana wangu, alikuwa amepotea kwa muda mrefu. Amepotea kwa muda wa miaka 5, sina mawasiliano yote na yeye. Lakini nilipokuja hapa, kwanza mambo yangu yalikuwa yamekaa vibaya vibaya. Nilipokuja hapa mambo yangu yakaenda vizuri na maeneo nikapata, na nimepata kazi hapa. Na mpaka sasa hivi hapa nilipo sasa hivi kijana wangu nimeshampata, na huyo mtu alikuwa amemshikilia alikuja naye na akathibitisha kwamba alikuwa amemshikilia yeye. Na jana ameniaga, ameondoka zake. Sasa hivi niko na kijana wangu.
Amen.
Kwa jina naitwa Sara, natokea Maji ya Chai. Namshukuru Mungu tangu nimeingia madhabahu hii, watoto wangu walikuwa wanateseka, walikuwa wana nguvu za giza. Yaani kuanzia nimeingia mahali hapa, watoto wangu wamepona, mimi mwenyewe nimepona. Namshukuru Mungu kwenye nyumba ninayoishi. Pia kulikuwa kuna majaribu, mpaka nyoka wanapita huko juu, wanalilia huko juu usiku hatulali. Namshukuru Mungu hilo jambo limeondoka. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya eneo langu la kazi. Nilikuwa na maadui wengi walionizunguka. Kwa kweli nilikuwa napata shida. Lakini kuanzia nimekuja madhabahu hii, hakika namuona Mungu. Na namshukuru Mungu kwa kuniongezea wateja. Nilikuwa sina wateja.
Amen.
Kwa jina naitwa Upendo. Namshukuru Mungu sana kwa madhabahu ya Yesu ni Bwana wa Mwokozi wa mataifa yote. Namshukuru Bwana Yesu aliyenisikilizisha sauti nikipita hapo barabarani. Kabla sijaja mahali hapa nilikuwa nasumbuliwa na kichwa. Nikienda hospitalini, kwanza namshukuru Mungu kwa kunifinyanga upya kimwili, kiafya na kiroho. Nilikuwa na kilo 130. Nilipokuja mahali hapa wakawa wananiambia ninywe maji mengi, kichwa kinaniuma sana, nipunguze mafuta. Nilipofika mahali hapa lile somo la mafuta, nikasema nitanunua mafuta. Kila nikilala nikawa nalamba yale mafuta na mpaka na kwenye utosi. Habari ya kichwa imepungua, sipati tena yale maumivu. Uzito nimepungua kabisa.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kunileta mahali hapa. Pia namshukuru Mungu zaidi kwa kuwahubiria wazazi wangu kunileta mahali hapa pia. Ijumaa iliyopita nilikuwa nikisumbuliwa na tatizo la moyo ambalo lilikuwa na sukari ya kupanda na kushuka. Lakini nilipokuja katika mahubiri ya Mtumishi Dorcas siku ya Ijumaa, aliponihubiria na kuniombea nikapona, na sasa hivi najisikia vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtoto wa madhabahu hii.
Amen.
Kwanza mimi nashukuru Mungu kwa kunilinda kutoka nyumbani mpaka hapa. Nashukuru mipango yangu niliyokuwa nimeipangilia, kuna nguvu zilikuwa zinainuka kila mtaani, maadui wakawa wananipiga vita. Nashukuru Mungu sasa hivi ameshaanza kunifungulia mlango, maadui wamekaa chini. Hata mke wangu alikuwa ameinuka kwa ajili ya kuzuia jaribio, lakini sasa hivi amebonyea akanisikiliza.
Amen.
Nashukuru Mungu kama nimejua madhabahu hii, nilikuwa hata siwezi kuomba, lakini sasa hivi naweza kuomba.
Amen.
Nashukuru madhabahu hii tangu nimeletwa hapa, nilikuwa naumwa, nimepona. Nashukuru madhabahu hii nimeshashauri watu kama 11 nikawaleta hapa kwa batizo wote. Pia namshukuru Mungu kwa huyo dadangu aliyonionyesha, alianza kujua hapa alafu akanileta hapa. Namuomba Mungu naye ambariki, amfungulie milango yake yote.
Amen.
Nashukuru Mungu na watumishi wanaotuhudumia hapa wanatupa huduma nzuri sana.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Naitwa Teddy Joseph, Ni mara yangu kama ya tatu kuja hapa, lakini namshukuru Mungu kwanzia nimekuja hapa nilikuwa nasumbuliwa na kifua karibia miaka 10, lakini nimepona.
Amen.
Na Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Esther. Namshukuru Mungu, biashara yangu Mungu anaibariki, inazidi kuinuka siku hadi siku. Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu, maadui zangu wanaanza kutandikana wao kwa wao. Ushuhuda wangu wa tatu, namshukuru Mungu, jana nilienda sokoni nikaangusha pochi, ilikuwa na hela nyingi sana. Nilipofika mahali nanunua kitu, kuangalia sina hela. Yule bwana akaniambia, nyie ndo matapeli wa huku sokoni. Nikamwambia hapana, nimeangusha hela. Sasa wakati natafuta pale mahali nilipoenda sikuiona. Nikaja nikasema, lakini nabii mbona ameniacha? Nikasikia tu sauti inaniambia usiogope. Yule baba aliambatana na mimi akaniambia, kama ni kweli umeangusha pochi twende tukatafute. Tulipofika mahali pale nikaikuta pochi mtu ameikanyagia. Nikamwambia naomba uninyanyue mguu nichukue pochi yangu. Akanambia wewe mwanamke ni mchawi nini? Nikamwambia hapana baba, nachukua pochi yangu nilikuwa nimeiangusha hapa. Nilipoichukua akaniambia sio pochi yenye hela, hebu tuangalie. Nilipoonyesha kule wakakuta kuna hela. Wakaniambia huyo Mungu wako anakupenda sana. Wakaniambia au wewe ulienda kwa mganga, maana nyewe Wachaga mnachanjiwaga sana. Nikamwambia Mungu wangu yuko Moshono. Nilipoondoka mmoja alinifuata akaniambia, hebu kanionyeshe kwa huyo mganga unayesema yuko Moshono. Nikamwambia sio mganga ila ni Nabii Hebron. Ndio akaanza kuniambia niwaelekeze mahali alipo, nikawaelekeza mimi nikaondoka.
Kwa jina naitwa Ruth, nampenda Yesu Mwokozi wa mataifa yote. Nampenda Mungu kwa sababu ametuletea mtume na nabii Hebron. Nampenda Mungu kwa ajili ya mama mtume, kwa ajili ya watumishi wote na waumini wa mahali hapa. Nambariki Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nafurahi kwa sababu madhabahu hii ina nguvu, imeniponya, imeniokoa. Madhabahu hii kama hujui kulima utalima, kama hujui kuendesha gari utaendesha, kama hujui Kiingereza utaongea. Bwana Yesu asifiwe. Nambariki Bwana Yesu sana. Tulikuja hapa tukiwa mataira. Najua kuna watu wanakuja hapa wanasema tulikuwa mataira, tunasema kumbe tulikuwa wengi. Mimi nikajua labda ni mimi tu nilikuwa taira. Sasa wanavyosema kumbe tulikuwa wengi, tulikuwa tambizani. Bwana Yesu asifiwe. Nambariki Bwana Yesu, ametuondolea utaira. Mimi ulikuwa ukiniambia hata mambo ya kulima lima, mimi nilikuwa nasema mtume akisema pokea shamba, nasema sasa hilo shamba jamani, hilo shamba tunalipatia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini juzi kuna baba mmoja tuko naye karibu naye na yuko mahali hapa, akatuambia hili shamba hapa mtakuwa mnachukua mnalima mboga zenu hapa. Bwana nambariki Bwana Yesu sana, kwa sababu tutajua kulima, tutajua kuendesha magari, tutajua kufanya kazi aina yote, kwa sababu ule utaira umeondoka. Bwana Yesu.
Amen.
Ushuhuda wangu mwingine ni kwamba huyo kaka aliyokuwa mahali hapa ni kwamba alikuwa analazwa, yeye anaogopa kutoa ushuhuda, lakini mimi kwa sababu kule kijijini watu wanamuinua Mungu, lazima na mimi nimuinue Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa analazwa hospitali kila siku, watu wakawa wanamsema vibaya, huyo atakufa, lakini ile kitu ilikuwa inaniuma. Na mimi nilikuwa nikimshuhudia mambo ya Mungu, alikuwa hataki, kwa sababu tulikuwa tumejenga kanisa kwake enzi hizo huko Mapangoni. Akawa amebomoa ule mkanisa, akasema je, ni matapeli kwanza ni wachawi. Akabomoa ule mkanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali nilikuwa nikimshuhudia habari za hapa, anambia ndio yeye wale wachawi tena sitaki. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba sauti ufupi.
Lakini nilipomleta mahali hapa, amesema kweli pale ile kanisa ni shida. Shida maana yake sio shida, ni ile sterling ambayo ilibondia wanamuita ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile kanisa analiita ni shida. Akiingia mtaani anasema pale ni shida. Yaani shida, yaani pale hamna mahali mtu anapopaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nambariki Bwana Yesu. Sasa hivi alikuwa akitoka nyumbani hafagii nyumba, hafanyi, anaondoka tu. Anasema mimi nilikuwa nikiondoka nikiangalia najua sio kwangu. Mimi napitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi anafagia nyumba yake, amekuwa msafi, anaoga, anapendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mleta mahali hapa akasema unampeleka wapi huyo kichaa? Kumbe alikuwa sio kichaa, alikuwa ameshamfanyia taira ili warisi mali zake. Bwana Yesu asifiwe. Na wale walikuwa wanamiliki mali zake akaambia kwanza sasa hivi sitaki mkae kwenye shamba langu, ameondoa na ameondoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nambariki Bwana Yesu na ameondolewa utaira. Kwa hiyo nambariki Bwana Yesu na sifa na utukufu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Majini yametoka, na kweli yametoka. Sifa, heshima na utukufu ni kwa Mungu.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Jina naitwa Lea. Namshukuru Mungu, nilikuwa nasumbuliwa na ini, nimepona.
Amen.
Sasa napenda kumshukuru Mungu kwa nguvu na imani tunaopewa na Baba. Nilifika shuleni Jumatatu, kuna watu walikuwa wanabishana kuhusu ubatizo. Nikauliza, mmebatizwa kwenye nini? Kwenye visima? Wakasema ndio, lakini si bado maji mengi. Nikaambia kwani Yesu alidumbukiza kwenye kisima au alibatizwa kwenye mto? Wakasema lakini pia si maji mengi. Nikaambia hiyo ni kazi ya wanadamu, kwa hiyo haifai kubatizwa huko, inabidi mbatizwe kwenye mto. Na kweli walinielewa. Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu, nilikuwa nahangaishwa hangaishwa kwenye makanisa, lakini namshukuru Mungu sihangaishwi. Kila nikitaka kupelekwa kwenye mapango natuma message karibia hata 10 zinafika, lakini natiwa moyo mpaka sasa sijahamishwa. Namshukuru Mungu.
Jengo, nashukuru kwenye madhabahu nilikuwa na hali mbaya sana, lakini kwenye madhabahu hii imeniamsha, nimepata kazi, nimeongezwa mshahara. Alafu huyo bosi sasa akaniambia nitakupa hela ya kodi ya nyumba kabla ya, sio tofauti kabisa na ile ya. Nikasema asante Mungu, nashukuru sana. Haya madhabahu msiete mchezo jamani, hapa kweli kuna Yesu wa kweli. Yaani mambo yangu sasa hivi yamefunguliwa, hata mpaka huyo mzee wangu ananiambia ase hapo unapofanyia umefanya kazi juzi tu umeshaongeza mshahara. Nilokaa mwaka na zaidi sijaongezwa mshahara. Nawaambia huko kwenye mapango toka, akasema nitakuja. Namwambia sana Mungu amsaidie aje.
Usiogope.
Namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii kweli nimemwona Mungu sana. Namshukuru Mungu, kuna dada yangu mmoja alikuwa hapendi kabisa mafundisho ya Mtume. Akisikia kwenye redio anasema, mimi simpendi mtumishi wenu anatunyima hata kutoa sadaka. Nikamwambia sadaka sio sahihi unaotoa. Lakini namshukuru Mungu alimsikiliza juzi juzi hapa akanipigia simu akasema nimemsikiliza mtumishi wenu kwa ajili ya kubatizwa, kweli nimeona ni sahihi kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu ameanza kufunguka. Kitu cha pili, namshukuru Mungu kwa ajili ya biashara yangu iko vizuri, wateja ameniongezea wapya, namshukuru Mungu sana. Na pia namshukuru Mungu kwa sababu Baba anatuombea hata afya. Sijawahi kuombewa afya kwa kweli iwe nzuri, ila hapa tunaombewa na afya ni nzuri hadi nguo hazinitoshi tena, namshukuru Mungu.
Amen.
Kwa jina naitwa Margaret. Namshukuru Mungu, nilikuja mahali hapa nilikuwa naumwa. Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la uti wa mgongo, moyo, macho pia nilikuwa sioni vizuri. Nilipokuwa chooni nikikaa kwenye kiti naweza simalize hata muda wa dakika 5. Kipindi niko chooni ikifika saa 8 ya usiku naweza nikashuka kitandani saa 8 ya usiku nafungua mlango natoka. Lakini nilikuwa na wenzangu, kila ikifika ile saa 8 ya usiku kunao mdada ananiambia, Magi unaenda wapi? Nikamwambia mbona siendi mahali, lakini ilikuwa ni kila ikifika saa 8 ya usiku natoka nje. Shukuru Mungu tokea nifike hapa hilo tatizo likawa limeisha. Sasa hivi naweza nikafanya tu kazi vizuri, maana uti wa mgongo ulikuwa unanisumbua na waka moto, lakini namshukuru Mungu amenifikisha mahali hapa. Na pia namshukuru mamangu mdogo kwa kunileta mahali hapa, nisingejua. Ni muda mrefu ameniambia nije hapa, lakini nikawa ni kama vile nampinga, lakini namshukuru Mungu amenileta mahali hapa mpaka sasa hivi niko vizuri, nimepona, namshukuru Mungu.
Amen. Karibu. Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu ya Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote. Nakumbuka mtume alituombea tupate watoto. Namshukuru Mungu nimepata mtoto wa kike. Mungu abariki.
Amen.
Ni mtoto wa madhabahu ya Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote. Namshukuru Mungu tangia nilipotolewa kwenye mikono ya shetani na nilivyoanza kuishi na watu wa kawaida huku duniani. Sasa nimetimiza mwaka, namrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu.